Naitwa Wakili Alex Mgongolwa. Asubuhi ya leo nimewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa ili kufanya ufafanuzi wa umiliki wa kiwanja kilichopo eneo la Regent Estate, wilaya ya Kinondoni, kiwanja namba 60 chenye hati namba 186153 mkwaju 60, ambacho kwa kuwa kiwanja hiki kiko katika maeneo yaliyopimwa, kiwanja hiki unaweza kwenda kukiangalia katika mamlaka zinazohusika ambazo ni Wizara ya Ardhi, na utaona kwamba katika kiwanja hiki kinasomeka jina la mteja wangu ambaye ni Ghalib Said Mohamed. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema kwamba tumewaita ili kuwapa taarifa fupi ya uhalali wa umiliki wa eneo hilo ambalo nimelitolea maelezo ya kutosha kwamba linapatikana sehemu gani hapa Dar es Salaam. Sasa nini hasa ambacho nataka mkiwasilishe kwa jamii? Kitu kikubwa ninachotaka nyinyi mkijue na umma ufahamu ni uhalali wa umiliki wa kiwanja hicho kwa mujibu wa vielelezo ambavyo mteja wangu anavyo. Na vielelezo hivyo ni vielelezo vya kisheria, na hapa pamoja na mimi nina nakala halisi za hivyo vielelezo kwa maana ya original, na ni nakala ambazo ni za kisheria. Sasa kuthibitisha hilo umiliki wa mteja wangu, nitakwenda hatua kwa hatua na nitawachukua katika safari ya umiliki wa kiwanja hiki kama mteja wangu alivyoanza kukimiliki. Mteja wangu Bwana Ghalib Said Mohamed alinunua ardhi iliyotajwa hapo juu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2006. Na huu hapa kama nitakavyowaonyesha ndio uthibitisho. Nimesema ni kielelezo namba 1. Ukikiangalia kielelezo hiki ambacho kimetoka katika mamlaka husika kinaonyesha, baada ya kupewa maelekezo mimi na mteja wangu nilichukua hatua za kwenda kukithibitisha katika Wizara ya Ardhi, na wizara walithibitisha kwamba mmiliki wa kiwanja hiki mpaka sasa ukienda kufanya hiyo search itakuonyesha kwamba ni Ghalib Said Mohamed. Kwa hiki ni kielelezo namba 1 cha kisheria, hakijapatikana mtaani, kimepatikana katika mamlaka ambayo inatambulika. Na ukifika katika masijala ya Wizara ya Ardhi na ukaonyesha particulars zote ambazo nimekueleza kwamba kiwanja namba ngapi, hati namba ngapi, utapata hayo matokeo. Sio mimi tu, hata wewe ukifanya hivyo utapata matokeo hayo, mtu yoyote atapata matokeo hayo. Hata wale wanaodai kwamba hiki kiwanja ni cha kwao, wakiuliza wizara, wizara itawapa matokeo hayo. Baada ya umilikishwaji huu, mteja wangu aliamua kuchukua hatua zote zinazostahili ili kufanya mwendelezo. Kwa kuwa alikuwa anadhamiria kufanya maendelezo ambayo ni ya kimsingi, yana gharama kubwa, aliamua mnamo tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2017 kuingia mkataba na kampuni ya ujenzi inayoitwa Group 6 International Contractors Class 1 kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo. Ujenzi wenye thamani ya shilingi milioni 640. Na hii ni nakala ya mkataba. Ukiuangalia mkataba kati ya mteja wangu na Group 6 International, hawa contractors wa Class 1, mkataba huu unajieleza. Masharti yameelezwa, wajibu wa kila pande umeelezwa na gharama imeelezwa. Kwa hiyo huingii kwenye mkataba kuendeleza kiwanja kama kiwanja hicho hakionyeshi kwamba kiko kwa jina lako. Na naomba tarehe hizi mziangalie vizuri sana kwa sababu zina maana kutokana na upotoshwaji ambao nitaueleza hapo baadaye, unaotaja tarehe ambazo hazina mahusiano kabisa na uhalali na umiliki wa kiwanja kwa wakati huo. Kwa hiyo mwaka 2017 kama nilivyosema, inaonyesha kabisa kwamba mteja wangu aliingia kwenye huo mkataba na kila kitu kiko bayana. Ndugu wanahabari, kwa kuwa sheria za nchi hii hazikuruhusu wewe kufanya maendelezo katika kiwanja ambacho kimepimwa, ni sharti la kisheria kwamba lazima upate kibali maalum kutoka kwenye mamlaka husika ili uweze kufanya ujenzi au maendelezo.
Mteja wangu kwa kutambua hilo alifanya taratibu zote za kuomba katika mamlaka husika na maombi hayo yakajibiwa kwamba ana ruksa ya kufanya maendelezo mnamo tarehe 16 Oktoba mwaka 2017, na kibali cha kumruhusu kufanya maendelezo kilitoka kwa jina lake, na kibali hicho kina namba 000 20 032, na kibali hicho pia kinaonyesha kwamba kimetoka kwa jina la Ghalib Said Mohamed. Sasa ndugu wanahabari, hapa ni muhimu kidogo nikatoa maelezo ambayo yatafahamika zaidi. Unapofanya maombi ya kibali cha ujenzi, lazima mamlaka hiyo ijiridhishe kwamba wewe ndio mmiliki wa hicho kiwanja, kwa sababu kama kiwanja hicho kitasoma jina la mtu mwingine, maombi hayo yatakataliwa kwa misingi kwamba wewe sio mmiliki. Mwenye mamlaka ya kuomba kuendeleza ni yule mmiliki tu. Kwa hiyo mamlaka ambayo ni manispaa ya Kinondoni ilifanya hayo kwa kutoa kibali ambacho ni nakala halisi kama kielelezo ambacho nimeambatanisha hapa. Kwa kibali hicho kimetolewa tarehe 16 Oktoba mwaka 2017 kwa jina la Ghalib Said Mohamed. Baada ya kibali kutolewa, Group 6 walianza ujenzi kwa sababu wamekwisha ingia kwenye mkataba, na wasingeanza ujenzi huo mpaka pale ambapo kibali hicho kimetoka. Wote mnajua kwamba mwendelezo wa kiwanja pale ambapo kuna mkandarasi ni lazima kuwe kuna bango kubwa linaloonyesha kwamba kibali namba ngapi, mmiliki ni nani na mamlaka gani imetoa hicho kibali. Hili lilifanyika. Sasa mteja wangu baada ya kufanya hivyo na akaingia kama nilivyosema kwenye mkataba, alilipa stahili zote za mkandarasi, mpaka sasa hadaiwi na mkandarasi. Na licha hiyo vipo vielelezo ambavyo nitawapa ambavyo vinaonyesha malipo aliyoyafanya kwa huyo mkandarasi kwa awamu na kutekeleza masharti yote ya kimkataba mpaka sasa hivi. Hakuna madai dhidi ya mteja wangu kwa huyo mkandarasi, na mteja wangu mpaka sasa hivi hana madai yoyote kwa huyo mkandarasi. Taratibu zote za kimkataba zinakwenda kama kawaida. Kwa hiyo kuna risiti za mkandarasi kupokea malipo stahili pamoja na vielelezo vya mamlaka ya kodi TRA ambapo mteja wangu amelipa kama kawaida. Sasa basi, maelezo haya yangu yote na vielelezo vyote vilivyopo vina lengo gani? Lengo la vielelezo hivi vyote, moja ni kuonyesha umiliki halali wa ardhi hiyo ya mteja wangu, kwamba alianza kumiliki toka mwaka 2006 kiuhalali. Lakini mbili ni kwamba mteja wangu alifuata taratibu zote za ujenzi ambazo zilimwezesha kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika na amejenga kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa. Na tatu ni kwamba mteja wangu anathibitisha kwamba alifanya malipo ya ujenzi yeye mwenyewe na sio mtu mwingine yoyote. Pengine kabla sijamalizia nieleze kwamba upo upotoshaji wa kidhana kwa kutokujua sheria kwamba ardhi una uwezo wa kuimiliki au mkamilikishana watu wawili kama mnavyotaka nyinyi. Sio sahihi. Umiliki wa ardhi kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwanza ile hati kuu ya ardhi iko mikononi mwa rais, kwamba ardhi inamilikiwa, ardhi ni ya umma, imeshikiliwa na rais kwa dhamana yetu wote sisi. Kwa anachokifanya rais ni kutupa ukodishaji au upangaji ambao anataja kiwango kwa maana ya kipindi, miaka 33, miaka 99, kutokana na vile atakavyoona. Sasa ukishakubaliana na mtu, kama kweli mmekubaliana kimauziano, bado hujawa mmiliki. Umiliki huo ni lazima kibali kitoke kutoka mamlaka husika ili uweze kutambulika kwamba wewe ni mmiliki. Kwa hiyo kiufundi hatua ni mbili. Moja, kama kweli unataka kufanya umiliki, unatakiwa uingie kwenye makubaliano ya mauziano ambayo hayakupi umiliki. Umiliki unatolewa na mamlaka, kitaalamu wanaita conveyance. Ile ya kwanza mauziano inaitwa sale.
Kwa hiyo na hiyo sale lazima uithibitishe na conveyance. Unaweza mkauziana lakini mamlaka zikakataa. Kwa hiyo hicho ni kitu tofauti. Sasa baada ya kuyaeleza hayo yote, kama nilivyosema kwamba nimethibitisha, sisi kama mawakili tuna maelekezo gani kutoka kwa mteja wetu? Mteja wetu Ghalib Said Mohamed ametupa maelekezo yafuatayo. Moja ni kuchukua hatua zote za kisheria dhidi ya mtu yoyote anayefanya upotoshaji huo wa umiliki na uendelezaji. Na tunampa changamoto mtu yoyote ambaye anadhani kwamba ana haki yoyote ya umiliki kuleta vielelezo vyake naye hadharani au katika mamlaka zinazohusika pale ambapo ataona inafaa, na sisi tuko radhi kwenda kuthibitisha vinginevyo kwa mujibu wa vielelezo tulivyo navyo. Lakini mbili, mteja wetu ametupa maelekezo kutumia sheria zote za nchi kulinda heshima yake aliyojijengea kibiashara ndani na nje ya nchi. Katika muktadha huo, sisi tunaona kwamba ni wajibu wetu kuchukua maelekezo hayo kwa kuwa ni maelekezo ya kihalali ya kisheria, na sisi tuna ruksa ya kisheria ya kufanya shughuli hizo za kisheria kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye anaathiriwa na mtu mwingine kinyume na sheria, kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Tuko tayari sisi kama wanasheria kwenda katika ngazi yoyote ya kisheria ili kuyatetea haya ambayo tumeyazungumza. Naomba kuwasilisha mbele yenu ndugu wanahabari. Maswali?
Mimi naitwa Chalila Kibuda, mwandishi wa michezo Kigoma. Kwenye hii hapa kilichotokea, labda hujatuambia mteja wako alikuwa hana uhusiano wowote na mtu ambaye anataka hilo eneo, uhusiano ule, uhusiano labda wa karibu wa nini, ambao hakukueleza kuwa alikuwa na mahusiano moja mbili, au kakueleza tu ni nyaraka hizo ulizozipata
Wajibu wangu mimi asubuhi hii ni kuja kuthibitisha uhalali wa mteja wangu juu ya milki ya eneo hilo. Unaweza kuwa na mahusiano na mtu lakini sio mahusiano ya kibiashara ya kuuziana na kuhamishiana milki. Kwa hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini pengine katika hilo hilo kufafanua ni kwamba mteja wangu na mtu ambaye kwenye mitandao amekuwa akizungumza kwamba ana milki ya aina yoyote katika eneo hili, mteja wangu katika kipindi anachozungumza huyo mtu cha mwaka 2012, mteja wangu alikuwa hamfahamu kabisa huyo mtu, walikuwa bado hawajaonana licha ya kuingia kwenye makubaliano ya kuhamishiana milki.
bila kisheria.
Licha hawakuwahi kuingia katika kipindi hicho alikuwa hamfahamu. Leave alone kwamba aliingia naye kwenye hayo mahusiano, hapana, alikuwa hamfahamu. Kwa hiyo kwa mtu usiyemfahamu huwezi ukaingia naye katika makubaliano ya aina yoyote, kwa maana kwamba walikuwa hawajawahi kuonana. Tunakwenda hapa.
Mimi naitwa John, mwanahabari kutoka Dar pia na maswali mawili. Kwanza kwenye swala la mteja wako kufahamiana na huyo mtu, wewe pamoja na mteja wako mtakuwa radhi kuwajibika endapo uthibitisho wa mteja wako na huyo mtu kuwa wanafahamiana kutokea hicho kipindi ambacho unakana kwamba hawafahamiani. Mimi kama mwanahabari ninaweza kuleta uthibitisho wa kufahamiana kwa watu hao. Je, utakuwa tayari kuwajibika wewe na mteja wako? Swali la pili, kuna mazungumzo, kuna ushahidi ambao mimi pamoja na wanahabari wenzangu tunao dhidi ya mahusiano mazuri ya ushirikiano kati ya huyo mteja wako na huyo anayemlalamikia, kushirikiana katika kuhakikisha kwamba wanafanya ujenzi wa miundombinu kwenye lile eneo mpaka hapo lilipofikia. Timu ya mteja wako na timu ya huyu mlalamikiwa, kuna uthibitisho usio na shaka kwamba kulikuwa na mahusiano na maelewano na mpaka wanaagizana mafundi. Sasa mpaka una uthibitisho huo kama sisi tunao, je, inawezekanaje leo huyo mteja wako akane Kwamba huyu mtu anayesema anamiliki eneo hili sio la kwake, wakati kuna nyaraka zinaonyesha huyo mteja wako anamsaidia namna gani ya kuhakikisha huyo ambaye anavamia jengo anapata kujenga. Swali la pili, swali la tatu, eneo mawili yanatosha.
Mawili yanatosha. Sijui nijibu au nichukue kwanza?
Kwanza
Nijibu kwanza. Aha. Ndugu mwanahabari, labda nirudie mantiki ya kikao hiki asubuhi. Mantiki ni ufafanuzi wa umiliki. Kufahamiana ni jambo jingine. Na ninachokizungumza hapa ni kwamba tumeweza sisi kuthibitisha kupitia nyaraka kwamba jambo hili halikuwepo na ujenzi wote umefanyika na kwa mujibu wa mkataba na kampuni ya ujenzi. Ushahidi wa vielelezo hupingwa na ushahidi wa vielelezo. Mimi nimeweza kuleta vielelezo hivi. Kama kuna vielelezo vyovyote ambavyo wewe unavyo, nilikutazamia kwamba uvionyeshe hapa ili tuangalie uzito wa hivyo vielelezo. Tunayo kanuni sisi kwenye sheria kwamba ushahidi haupaswi kuhesabiwa, unapaswa kupimwa. Evidence should not be counted, should be weighed. Kwa hiyo unachokisema, hata ukikisema kwa msisitizo kiasi gani, tunaangalia una nini mkononi. Na kwa bahati nzuri wewe mwenyewe umeyasema yote hayo uliyoyasema, lakini mwisho wa siku nilikutazamia uje na kielelezo kinachopingana na haya, hujakionyesha. Kungekuwa na hicho kielelezo, ndio maana sisi tumesema tunatoa changamoto kwa mtu yoyote anayedhani ana haki katika eneo hili aje akinzane na vielelezo hivi. Katika kujibu swali lako kuhusiana na mafundi, ni kwamba ujenzi unaofanyika kupitia mkandarasi, mmiliki huwa amehamishia haki za ujenzi kwa mkandarasi. Kwa hiyo huu sio ujenzi ule ambao hufanyika kwa kusimamiwa na mjomba na shangazi. Huu ni ujenzi ambao umefanyika kwa mujibu wa mkataba, na mkandarasi ana majukumu yake, anatakiwa afanye nini, na mteja ana majukumu yake. Kuhusiana na swala la kuwajibika, hakuna swala la kuwajibika katika jambo ambalo mtu analifahamu. Mteja wangu anasema, anasisitiza, alikuwa hamfahamu. Yoyote mwenye ushahidi tofauti, changamoto inarudi pale pale kwamba sisi tuko radhi kumsikiliza ili tupambane. Lakini jambo hili kwa ujumla wake ni kwamba kwa kuwa lina muonjo wa kisheria, sisi tuko radhi kwenda katika ngazi za kisheria. Kama kuna mtu anadhana na haki kwenye eneo hili, na sisi tutamtetea mteja wetu kwa mujibu wa nyaraka ambazo ametupatia. Sijui kama kuna kitu nimebakiza hapa, alafu nije.
Swali langu ni dogo kwamba katika hicho ambacho kinaonekana mitandaoni ni kwamba kuna watu walienda kumharasi huyo anayelalamikia mteja wako, na ukitafuta watu wa upande wa polisi, kuna polisi anaonekana, lakini wenyewe wanasema hawahusiki. Je, ile process ya wale watu waenda pale iliratibiwa na GSM company, na wewe kama mwakilishi wake unaijua, na mlifuata taratibu zipi polisi wafika vile? Lakini mwisho ni hivi, unaweza kuwaeleza Tanzania ni iweje mtu ambaye alikuwa na mamlaka leo hii anakuja kuonyesha kwamba hamiliki mali sio ya kwake? Yaani ni kitu gani nyuma ya pazia kipo?
Naomba nikujibu kama ifuatavyo. Kwa kuwa hapa tumeweka kila kitu hadharani, tunaondokana na hisia, tunaondokana na labda, tunaenda na ushahidi uliopo, tunakwenda na ushahidi halisi. Yoyote anayesema mali ile ni ya kwake kimahusiano au kwa namna yoyote ile anayodhani, angekuja na vielelezo. Na hayo ambayo mtu anasema kwamba alibugudhiwa na polisi, umiliki wa ardhi isipokuwa pale ambapo kunakuwa na uvunjikaji wa amani, sio swala la polisi. Polisi watakuja tu pale ambapo inaonekana kwamba kuna jinai inataka kufanyika. Lakini pale ambapo mtu anamiliki ardhi, yoyote mwenye dhana tofauti na umiliki ule, milango ya mahakama iko wazi kwa ajili ya kupeleka shauri hilo, na huko mahakamani vielelezo ndivyo vitakavyoongea. Mahakamani kule Tunazungumzia taratibu za kimahakama za kupokelewa kwa ushahidi na ushahidi uliopo. Kwa hiyo swala la mahusiano, aidha polisi wamehusika au hawajahusika, hilo sio swala la kiuthibitisho. Wajibu wangu mimi kama mwanasheria ni kuthibitisha uhalali wa mteja wangu na umiliki wa ardhi hiyo husika. Hapa
Asante wakili na mwandishi msomi Alex. Na mimi napata wasiwasi kama unathibitisha mali yote ni ya mteja wako, ujenzi ulikuwa ni wa mteja wako. Sasa wasiwasi unatoka wapi kwa kwenu mpaka mje mzungumze na vyombo vya habari? Kwa nini?
kinachozungumzwa hapa ni kujaribu, kuna vitu viwili. Sheria inaruhusu mtu kulinda heshima yake na kulinda pia jina lake ambalo amelitengeneza kwa muda mrefu. Zipo sheria zinazohusiana na hilo. Lakini katika dunia ya leo mambo haya yanafanyika katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni kwenye social media, kwenye mitandao. Ukiathiriwa kwenye mitandao una wajibu wa kisheria wa kuweza kulinda jina lako. Lakini ikienda mbali zaidi pia una wajibu wa kisheria wa kulipeleka shauri hili mahakamani. Kwa hiyo maelekezo ambayo sisi tumepewa ni kwanza kuambia wanahabari, kutaarifu umma kwamba jambo hili mteja wangu ameliona kwenye vyombo vya habari na amekuja kutuomba ushauri wa kisheria, na tumemweleza kwamba sheria inamlinda, sheria haimuachi mtu aathiriwe pasipokuwa na nafuu. Zipo nafuu za kisheria ambazo anastahili kuzipata. Kwa hiyo tunachokisema, tunatoa tahadhari kwamba nafuu hizo za kisheria ambazo mteja wetu anastahili, tumepokea maelekezo yake na tuko radhi kuzifuatilia ili mteja wetu asiendelee zaidi kuathirika. Kwa hiyo hatua mojawapo ambazo tutazichukua mapema kabisa ni kuwaandikia barua wale wote ambao wanafanya taratibu za kuathiri jina zuri la mteja wetu kibiashara alilolijenga kwa muda mrefu ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo unataka kutuambia sasa mnakwenda mahakamani kumshtaki mtu kwa defamation kwa kitendo kilichofanyika kwenye vyombo vya habari?
Kwa wakati huu hatuendi mahakamani, tunatoa tahadhari na tumemshauri mteja wetu kwamba kama jambo hili likiendelea, basi milango ya mahakama iko wazi kwa ajili ya kuchukua hatua stahili. Kwa hiyo wakati huo utakapofika, kutokana na maelekezo ya mteja wetu, kumbuka sisi ni mawakili, wajibu wetu mkubwa huwa ni maelekezo tunayopewa na mteja wetu.
Kwa jinsi nilivyoona ile video, yule mtu yani ana confidence ambazo zimepitiliza. Na ikitokea sasa mmesema kwamba mtu anayehisi ni eneo lake alete vielelezo vinavyoambatana na hivyo ama vinavyokinzana na hivyo, kwa mujibu wako ulivyosema. Sasa ikitokea huyo mtu hajaleta hivyo vielelezo na akaendelea kung'ang'ania lile eneo, hatua gani mnazochukua na ni siku ngapi mmetoa ili mtu anaohisi eneo lake ameshaleta vielelezo?
Kwa kuwa tukio lile lilikuwa ni moja ambalo limetokea, kwa hiyo hatua zitakazochukuliwa kuanzia sasa zitategemea na matukio yatakayofuata. Kwa hiyo matukio yatakayofuata ndiyo yatakayotupa mwongozo nini cha kufanya. Ikitokea hatua ya kufika kwenda mahakamani, tutakwenda. Ikitokea hatua ya kuangalia kama kuna ngazi nyingine yoyote ambayo tunatakiwa kulipeleka, tutalipeleka. Kama nilivyosema, maelekezo yetu sisi yako wazi na bayana. Moja ni kuhakikisha kwamba tunalinda haki ya mteja wetu ya umiliki wa hilo eneo kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini pili pia ni kulinda heshima yake, kwa sababu kila mtu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ana haki ya kupewa heshima yake na ya kuto kuharibiwa jina lake, kwa sababu kwa kufanya hivyo kuna nafuu anatakiwa azipate kwa mujibu wa sheria.
Mimi nadhani labda niongezee pia mpaka umekuja, mpaka mteja wako leo amekutuma kuja kuzungumza na wanahabari hapa, kuna chanzo. Chanzo ni ile clip ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikapelekea mpaka kuleta sintofahamu kubwa sana. Mimi ningeomba utuambie nini kilitokea ile siku mpaka ile clip ikatoka. Nini kilitokea pale?
Nitalieleza hilo sio katika maana ya kulifahamu background, lakini kwa maana ya kisheria kwamba sisi kama mawakili tumepewa hiyo scenario na tukaombwa tutoe ushauri katika mazingira yale. Kwa hiyo mazingira yale yanatafsirika kisheria kwamba ni mtu anataka kuzungumzia umiliki wenza kwenye lile eneo, na ushauri wetu sisi ni dhahiri, Kwamba umiliki wa ardhi ni umiliki unaotolewa na mamlaka husika. Kwa hiyo ukienda kwenye mamlaka husika ikakuonyesha kwamba mmiliki wa ardhi hii ni Alex Mgongolwa, basi sheria inasema huo ni ushahidi wa kutosha kwamba huyo ndio mmiliki wa hiyo ardhi. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha na hilo kwamba yoyote ambaye anadhana na haki katika eneo hilo, sisi hiyo haki hatujaiona katika mamlaka husika. Kwa mujibu wa sheria zetu, wewe kama unamiliki ardhi na kuna mtu mwingine ana haki kwenye ile ardhi, haki hiyo ya mtu wa tatu kwenye hiyo ardhi huwa inaweza kufanyiwa usajili pale ardhi. Tulipokwenda kuangalia katika hati hii hatujakuta kipingamizi chochote. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita encumbrance. Hakuna encumbrance yoyote kwamba hati hii haijawekewa mortgage, haijawekewa kitu chochote. Kwa hiyo tunachokipata moja kwa moja kwenye sheria ni kwamba huyu ni mmiliki huru wa eneo hili kwa mujibu wa sheria za nchi.
Hivi kidogo labda sasa.
Jamani, nawashukuruni sana
Hivi kabla ya GSM ilikuwa inamilikiwa na nani? Na watu nao hapa onyo ni wakina nani? Wakina waandishi wa habari au huyu aliye
umma kwamba yeye mteja wangu ni mmiliki wa hili eneo. Kwa hiyo mtu yoyote anayedhania kwamba ana haki katika eneo hili, maelekezo ya mteja wangu ni kwamba tulinde haki yake, kwa sababu ametuthibitishia kwamba hii ni haki yake. Ukiangalia kwa mmiliki halali, vielelezo hivi vinajionyesha. Hati huwa inaonyesha kabla ya wewe unaitwa nani?
Suleiman.
Suleiman. Kabla ya wewe Suleiman kumiliki, mmiliki wa awali alikuwa ni nani na alipata kwa njia gani? Kama alipata kwa njia ya maombi au alipata kwa njia ya uhamisho kutoka kwa mmiliki mwingine kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo mtiririko huo ni mrefu, lakini kwa minajili ya mkusanyiko huu, labda niseme tu kwamba kulikuwa kuna mmiliki wa awali ambaye mteja wangu alifanikiwa kuhamisha umiliki huo kwa mafanikio kutoka kwa mmiliki wa awali kuja kwake leo, na huyo mmiliki wa awali hana malalamiko yoyote na hakuna mgogoro wowote juu ya uhamisho huo.
Amruhusiwi kumtaja.
Yu unamuona kwenye orodha, kwenye hizi document utamuona.
Yaani
Unaweza kutupatia document ile
Hizo document zinazohusika, hizi ni document, ni public document. Kwa mfano hati, ukiipata ile hati itakuonyesha flow nzima ya nani alimiliki. Kwa hiyo naweza nikakutajia hata siku 5 6, lakini mwenye mamlaka hayo ni Wizara ya Ardhi, ambayo wewe ukiomba ikikuletea utaona kwamba Suleiman, Alex, John na kadhalika. Kwa hiyo flow hiyo iko kwenye hati yenyewe,
kwa tangu 2016 ni mali ya GSM.
mali ya GSM. Sawa kabisa. Hilo ndo hasa nilitaka mlijue. Jamani, nadhani hilo mmelielewa. Naomba nimalize, maanake muda wangu ni kidogo. Unaweza kutoka niuliza nje. Jamani, asanteni sana.